Hightech TZ.
Habari za siasa, michezo na burudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojiri hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Pekee ambayo inakupatia habari za burudani, michezo na sanaa. Kama bado hujasubscribe, subscribe now ili wa kwanza kupata habari zote zinazokuwa zimejiri hivi punde. Ni kwamba timu ya Yanga Sports Club na timu ya Simba Sports Club, timu ambazo zimefanya usajili mkubwa kujiandaa na msimu ujao wa 2019 2020. Lakini timu ya Yanga Sports Club ni timu ambayo imefanya usajili wa wachezaji ambao walikuwa bado hawajakamilisha usajili wao, yani wakiwa hawajatia saini kwenye timu hiyo, lakini walikuwa washatambulishwa kama wachezaji wapya ambao watajiunga na kikosi cha Yanga Sports Club kwa msimu wa 2019 2020. Mmoja wa wachezaji ambao wameshatia saini hadi sasa, ambao wamesaini mkataba wa miaka miwili kuendelea na timu ya Yanga Sports Club, ambao wamesajiliwa kwa siku ya jana rasmi kwa kutia wino katika karatasi ya Yanga Sports Club, ni mchezaji huyu ambaye anaitwa Ally Sonso Mtoni, na amejiunga na timu ya Yanga Sports Club kwa mkataba wa miaka miwili. Naye ikumbuke kwamba sasa hivi yuko anashiriki kombe la mataifa Afrika, nikimaanisha AFCON 2019, mashindano ambayo yanaendelea kule nchini Misri. Uongozi wa Yanga umewafuata wachezaji hao kwa ajili ya kutia wino na kujiunga na timu ya Yanga Sports Club kwa msimu ujao 2019 2020. Lakini mchezaji mwingine hapa ni golikipa wa Kenya Faruk Shikalo. Faruk Shikalo naye ni mchezaji ambaye alikuwa bado hajatia mkataba na timu ya Yanga Sports Club, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa ashatambulishwa na timu hiyo kwa atajiunga kwa msimu wa 2019 2020 kwa mkataba wa miaka miwili. Taarifa nyingine za Yanga hapa zinasema hivi: uongozi wa klabu ya Yanga kupitia mwenyekiti wake Mshindo Msolla umetangaza rasmi kuwa ametoa siku 4 kwa wale wote wanaotumia nembo ya klabu kwa ajili ya utengenezaji wa jezi na vifaa vingine vya michezo kuacha mara moja. Msolla amesema hayo kufikia tarehe 30 mwezi huu, mtu yoyote atakayejihusisha na uuzaji wa jezi feki, hatua kali za kisheria zitachukuliwa juu yake. Ni kwamba kuna nembo ambayo inatumika kwenye jezi feki ambazo ziko mtaani zinahusisha na uhujumu wa nembo ya Yanga kwa kutengeneza jezi feki, aache mara moja kabla hatua za kisheria kumkaribia na kumfikia. Kwa hiyo ndo habari ya michezo ambazo tulizonazo leo. Kama bado hujasubscribe katika YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe ili wa kwanza kupata all updates on time. Ukiwa na the baddest presenter HAMAD_moja kabisa, unaweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram has Amadi Sport. Unaweza ka drop comment yako hapo chini kwenye upande wa comment, nikimaanisha comment section. Usiache kutufuatilia, asante sana.